Mpendwa wangu, na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe kwenye somo letu la uchambuzi wa kitabu cha Daniel, na tayari tumeanza kuangalia sura ya pili kuhusiana na ndoto ya Nebukadreza katika kipengele kilichopita, na leo tena napenda kuendelea pamoja na wewe ili ujifunze zaidi na upate uelewa mkubwa zaidi. Tuliona kuhusu ndoto ya Nebukadreza kwamba ilikuwa ni ndoto ya kiunabii ambayo ilikuwa inazungumzia mambo ya mwisho. Danieli hakuishia tu kumwambia Nebukadreza ndoto aliyoiota, lakini pia alimpa tafsiri. Katika sura ya pili sasa, kuanzia ule mstari wa 36, Danieli akiwa anaendelea kumweleza Nebukadreza alisema haya: hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu. Na kila wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe u kichwa kile cha dhahabu. Nilikuambia alianza kuona kichwa cha dhahabu safi, yaani ile ndoto ilikuwa ya sanamu ambayo ni ya madini aina tofauti tofauti tofauti, ya kichwa cha dhahabu safi. Sasa anamwambia wewe Nebukadreza, u kichwa kile cha dhahabu. Sasa Nebukadreza kwa sababu hakuelewa lugha ya kiunabii akajua ni yeye kama yeye, kumbe yeye alikuwa ni mwakilishi wa dola aliyokuwa anaongoza. Kwa hiyo ilikuwa sio yeye kama yeye, na ndio maana ukisoma sura ya 3 ya kitabu cha Danieli, Nebukadreza akaenda akatengeneza sanamu ya dhahabu akaiweka juu ya mlima wa Dura na kusema, haya watu wote njoni muweze kuabudu sanamu hii. Lakini Danieli alikuwa analenga mataifa, dola, empires ambazo zilikuwa zinaimiliki dunia, zinaenda kuimiliki dunia kuanzia wakati huo wa Danieli. Anamwambia wewe u kichwa kile cha dhahabu ya. Na kwa hiyo niseme hiki kichwa cha dhahabu ambacho kinaelezwa hapa zaidi kililenga dola ya Babeli ambayo aliisimamia mfalme Nebukadreza. Na tunaelewa wazi kwamba dola ya Babeli ilipata nguvu sana. Tutakuja kujifunza mambo mengi zaidi tunapoendelea na somo hili, kwa sababu somo hili ni pana, linahitaji fafanuzi za kina. Tunaona kwamba dola ya Babeli ilipata nguvu na kumiliki mataifa mengine kwa muda wa miaka 70. Hata Israeli yenyewe walikaa chini ya utumwa wa Babeli kwa miaka 70. Katika Yeremia sura 25 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya yatamtumikia mfalme wa Babeli. Nasikia miaka 70 tamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Kwa hiyo kipindi cha miaka 70 ndicho kilichokuwa kimepangwa, na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Hiyo ni dola ya Babeli. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ilipata nguvu na kumiliki mataifa mengine kwa muda wa miaka 70. Na huyu mfalme Nebukadreza ndiye aliyekuwa mfalme aliyeipa dola ya Babeli nguvu, ikavuma kwa muda mrefu sana. Katika Danieli sura ya 9 mstari wa 2, Biblia inasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia Nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Unaweza kuona. Kwa hiyo miaka 70 ndio ilikuwa kipimo cha Waisraeli kukaa utumwani Babeli, na Danieli aliyepelekwa bado kijana alikaa kule Babeli mpaka kipindi cha mwisho cha miaka hiyo 70, na tangu mwanzo mpaka mwisho alikuwa ni kiongozi mkubwa katika dola ile ya Babeli. Na sasa amesoma vitabu, na kitabu kilichokuwa kinasomwa sana ni kitabu cha Yeremia, sababu Yeremia alikuwa ni nabii. Yeye hakupelekwa Babeli kwa sababu Nebukadreza alipokwenda kuteka alimkuta Yeremia tayari ameshakuwa ni mzee, akaona hawezi kumpeleka, labda angemfia njiani. Kwa hiyo wazee waliachwa na Yeremia akiwemo. Na kitabu cha Yeremia kiliandikwa kwa lengo la kuwatia moyo wa Israeli waliokuwa wamepelekwa Babeli utumwani. Na kama nilivyokuambia huko nyuma ya kwamba manabii kama Danieli, Ezekieli, hawa ni watoto wa kiroho wa Yeremia. Kwa hiyo tunaanza kuona sasa kichwa cha dhahabu safi ni dola ya Babeli ambapo dola hii ya Babeli imetawala kuanzia mwaka wa 616 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 546 kabla ya Kristo. Na sasa unaweza kuona kwamba ilivamia Yuda, Babeli ilivamia Yuda mwaka wa 606 kabla ya Kristo, na wakatawala wafalme kadha wa kadha ikiwemo mfalme Nebukadreza. Lakini pia aliingia Evil Merodaki ambaye hakutajwa kwenye Biblia, alitawala kwa miaka 2. Huyu Nebukadreza yeye alitawala kwa miaka 43 peke yake. Evil Merodaki miaka 2, Neriglisa naye hatajwi, lakini alitawala miaka 4 na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Waliendelea kutawala. Sasa tunaweza tukaona dola ya pili. Dola ya pili iliyotawala juu ya Yerusalemu inaitwa ni kifua na mikono ya fedha, ambayo ni dola iliyotawala dunia ya wakati ule, ambayo inaitwa ni kifua na mikono ya fedha. Hii kifua na mikono ya fedha ambayo imetajwa katika ule mstari wa 35 na 39 ni dola iliyoiangusha dola ya Babeli. Na dola yenyewe zilikuwa ni mataifa mawili yaliyoungana, ambayo inaitwa moja Umedi, nyingine inaitwa Uajemi. Haya mataifa mawili yalipoungana yakawa na nguvu, yakaiangusha dola ya Babeli. Kisoma ile sura ya 5, wakati huo anatawala mfalme Belshaza. Naomba uelewe kuna majina yanachanganya kidogo watu. Kuna jina Belteshaza na jina Belshaza. Belteshaza ni jina ambalo Daniel alipewa kule Babeli, lakini Belshaza ni mfalme aliyetawala, alikuwa ni mjukuu wa Nebukadreza. Sijui niite kitukuu huko mbele wa Nebukadreza, yani kwenye uzao wa Nebukadreza, kwa sababu ulikuwa ni uzao wa kifalme. Ndiyo yule ambaye tunamuona sura ya 5, aliyenywa vyombo vya Bwana na mkono kaandika mene mene tekeli na peresi, na ndipo majeshi ya Umedi na Uajemi yakaja yakavamia na kuipindua serikali ya Babeli. Kwa hiyo dola ya Babeli iliangushwa na Umedi na Uajemi, na hii dola ya Umedi na Uajemi ndio inaitwa ni kifua na mikono ya fedha. Kwa nini inaitwa kifua na mikono ya fedha? Ni kwa sababu mikono ni miwili, lakini yote imeshikana kwenye kifua kimoja. Maana yake ni mataifa mawili, Umedi na Uajemi, ambayo imepata muungano kwa ajili ya kuondoa hii ambayo inaitwa ni dola ya Babeli iliyojulikana kama kichwa cha dhahabu safi. Na hii dola ya Umedi na Uajemi ilikuwa na wafalme wawili. Ilikuwa na mfalme Dario ambaye ni Medi, na ilikuwa na mfalme Koreshi. Mfalme Koreshi Kipata muda naweza nikakueleza kidogo habari za Koreshi huko mbele. Lakini hii Umedi na Uajemi nayo ilitawala kwa muda ambao Mungu alikuwa amekusudia watawale, lakini na yenyewe ikaja ikaangushwa. Umedi na Uajemi ilitawala na ikaja ikaangushwa. Nilikuambia Babeli ilitawala mwaka wa 616 mpaka 546. Hiyo ilikuwa ni dola ya Babeli. Na hii dola ya Umedi na Uajemi yenyewe ilianza kutawala pale ilipoiangusha dola ya Babeli, na yenyewe ikaja ikaangushwa mwaka wa 334 kabla ya Kristo. Mwaka wa 334 ndipo ambapo dola ya Umedi na Uajemi nayo ilipoangushwa, na ndipo ikaingia dola nyingine iliyoangusha dola ya Umedi na Uajemi. Hii inaitwa ni tumbo na viuno vya shaba. Sasa tunaposoma Kiswahili chetu hiki viuno, Kiswahili kinakuwa na mapungufu kidogo, kwa sababu mwanadamu ana kiuno kimoja au kiumbe kina kiuno kimoja, hata hii sanamu ina kiuno kimoja. Lakini hapa Biblia ilikuwa inamaanisha mapaja. Katika Kiingereza inatajwa ni thighs, thighs ambayo maana yake mapaja. Sasa wakati Biblia inatafsiriwa kule Unguja, kutaja neno mapaja ilikuwa ni kama matusi, kwa hiyo wakaandika tu viuno. Kwa hiyo hapa tunasema ni tumbo na mapaja ya shaba. Hii dola ambayo inawakilishwa kwamba ni tumbo na mapaja ya shaba, hii ilikuwa ni dola ya Uyunani, dola ya Uyunani ambayo ilitawaliwa na Alexander the Great. Kwa Kiswahili mimi ninamuita ni Iskanda Mkuu. Iskanda Mkuu akisaidiana na majemedari wake wanne. Zingatia hii, maana yake hii itakuja kusaidia sana ukizingatia hawa watawala, na hasa hapa kwa Iskanda Mkuu na majemedari wake wanne, itakusaidia sana kuelewa fafanuzi za sura zingine zilizoko mbele. Iskanda Mkuu alisaidiwa na majemedari wake wanne, wakaangusha dola ya Umedi na Uajemi. Nitakuja nitawataja hawa majemedari wanne ni akina nani, sababu ndio waliokuja kutawala na wao baada ya kufa kwa Iskanda Mkuu, waligawana dola ya Uyunani. Lakini kifupi ni kwamba kijana huyu Alexander the Great au Iskanda Mkuu aliipiga Umedi na Uajemi, akaishinda kirahisi sana na akasimamisha dola yake vizuri. Na vitu viwili vilifanya dola ya Uyunani iwe na nguvu. Jambo la kwanza, dola ya Uyunani ilipata nguvu kwa sababu ya michezo. Waliruhusu mambo ya michezo. Mambo haya ya mbio za Olympic zimeanzia Uyunani. Michezo ya aina mbalimbali imeanzia kule Uyunani. Lakini kitu kingine ilikuwa ni lugha. Lugha ya Kiyunani ikatiwa uzito, ikaenea duniani. Na ndio maana tulikuja kuona hata huko mbele katika Agano Jipya limekuja kuandikwa kwa lugha ya Kiyunani, maana Kiyunani kilikuwa na nguvu katika dunia baadaye. Kiyunani kilikuja kikawa na nguvu sana, hata kama kanisa lenyewe la Agano Jipya limekuwepo wakati wa utawala wa Kirumi, lakini lugha ya Kiyunani ilikuwa bado inaendelea kutawala. Kwa hiyo mambo hayo mawili, michezo pamoja na lugha, ilitia nguvu sana dola ya Uyunani iliyotawaliwa na Iskanda Mkuu au Alexander the Great. Na kuanzia pale ambapo dola ya Uyunani ilianza kutawala mwaka ule wa 334 kabla ya Kristo, yenyewe iliendelea kutawala mpaka mwaka wa 63. 63, 63 KK kabla ya Kristo, dola ya Uyunani ilikuwa inaendelea kutawala, na ndipo ikaangushwa na dola inayoitwa miguu ya chuma. Roman Empire ndio inayoitwa miguu ya chuma, yani dola ya Kirumi. Rumi ilikuja ikaishinda Uyunani kwa sababu palikuwa pameshatokea wakati huo Alexander the Great alikufa, maana alitawala kwa miaka 12 tu, na baadaye akafa akiwa bado kijana mdogo tu wa miaka kama 32. Na baada ya hapo wale majemedari wake wanne wakashika nchi. Unajua sasa taifa likishagawanyika vipande vipande, nguvu inakuwa haipo. Kwa hiyo alikuja yule Mrumi aliyeitwa Pompey. Pompey akaivamia Uyunani akaisambaratisha kabisa, na dola ya Rumi ikachukua utawala kuanzia mwaka wa 63 kabla ya Kristo. Sasa kuanzia hapo ndipo tunaanza kuona sasa Rumi ikitawala, na imetawala kwa miaka mingi kuliko dola nyingine yoyote iliyowahi kutawala. Dola ya Rumi imetawala kwa wingi, kwa muda mrefu sana. Na kwa nini inaitwa ni miguu miwili ya chuma? Kwa nini inaitwa ni miguu miwili ya chuma? Tafsiri ziko mbili, na mimi kama msomi wa theolojia ni vizuri nikupe tafsiri mbili, na ni kipi ambacho ninakizungumzia zaidi. Jambo la kwanza ilikuwa ni mgawanyiko wa kanisa la Rumi uliotokea mwaka wa 364 baada ya Kristo. Mgawanyiko wa kanisa la Rumi, ikapatikana kanisa la magharibi na kanisa la mashariki, ambapo kanisa la magharibi lilikubaliana na kuwa na upapa, lakini kanisa la mashariki ambalo lilitawaliwa na Wayunani lenyewe likakataa mambo ya upapa, na ndipo likatokea kanisa linaloitwa Orthodox. Hiyo ni mgawanyiko wa kwanza na tafsiri ya kwanza ya hii miguu miwili ya chuma, kwa sababu Orthodox ilikuwa na nguvu kama mguu mmoja ambayo ni ambalo ni kama mguu mmoja, lakini wale waliokubaliana na upapa na wao wakasimama kama mguu mwingine. Kwa hiyo likabaki kanisa ambalo linaendelea na lugha ya Kirumi, kwa sababu kule Rumi walikuwa wanafanya ibada zote kwa lugha yao, lakini kumbuka Uyunani, lugha ya Kiyunani nayo ilikuwa na nguvu duniani. Kwa hiyo na Wayunani wakasema lazima na sisi tutumie lugha yetu. Kwa hiyo mgawanyiko ukatokea namna ile kwa kanisa la Rumi. Ilikuwa ni mwaka ule wa 364 baada ya Kristo. Lakini tafsiri nyingine ya miguu miwili ni mgawanyiko, ni kuungana kwa serikali pamoja na kanisa, kanisa na serikali kuungana. Hii ni historia pana sana, muda huu hautanitosha kueleza historia, lakini ilikuwa ni mwaka wa 312 baada ya Kristo, wakati mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Konstantino alikuwa anaenda kufanya vita na Mrumi mwenzake kwa ajili ya kugombania sehemu ya utawala. Alikuwa anaitwa Maxentius. Wameenda wamepambana, lakini wakati anaondoka huyu Konstantino kwenda ule mwaka wa 312, angani akaona alama ya msalaba na maandishi yameandikwa kama upinde hivi, imezunguka namna hii kama upinde, maneno ambayo yalikuwa yameandikwa kwa Kilatini. Yameandikwa nini? In hoc signo vincens. In hoc signo vincens, maana yake kwa alama hii ushinde. Na hii alama sasa ilikuwa inapatikana kwenye makanisa ya Katoliki. Kumbuka kanisa Katoliki lilikuwa ni kanisa la kiroho. Kama nilikuwa sijawahi kuambia, kanisa Katoliki limeanza mwaka wa 110 baada ya Kristo, la zamani. Na aliyeanzisha jina hilo Katoliki alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana mtume wa Yesu. Sasa limekwenda jina hili Katoliki, kanisa likiwa la kiroho, wananena kwa lugha, Wanatoa mapepo, lakini kanisa ni makanisa madogo madogo tu, ilikuwa na alama ya msalaba. Sasa alipoona huyu Konstantino alama ile ya msalaba, akajua kama nikishinda basi nitajua ni watu wa kanisa hili ndio wamenifanya nishinde, au Mungu wa kanisa hili kanisababisha nishinde. Kweli akaenda akapigana vita na Maxentius, akampiga Maxentius kirahisi sana, ndipo akaja akajiunga na kanisa Katoliki. Na hapo kuna watu wanaofundisha vitu ambavyo si kweli. Wanasema Konstantino ndiye aliyesababisha kuhama kutoka ibada ya Jumamosi ili ianze ibada ya Jumapili. Si kweli. Kazi aliyoifanya Konstantino ni kuitambua ibada ya Wakristo iliyokuwa inafanyika Jumapili, akaitambua na kuitangaza ijulikane kwamba ni ibada halali na siku ya kupumzika kwa serikali yake yote ya Kirumi. Lakini sio yeye aliyeianzisha. Hili ni somo lingine ambalo nikipata muda nitakuja kufundisha habari za Sabato na Jumapili. Lakini Konstantino alifanyika kuwa msaada, akalisaidia kanisa Katoliki na kanisa Katoliki likaendelea vizuri, na yeye akajiunga kawa mmoja wa wale watu, ila yeye mwenyewe hakubatizwa mpaka alipokuwa anakaribia kufa. Kuna makosa mawili matatu aliyoyafanya Konstantino kutokana na historia ya kanisa inavyotueleza, lakini kiujumla alilisaidia pia kanisa Konstantino. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa miguu miwili ya chuma, miguu miwili ya chuma. Sasa hii miguu miwili ya chuma, kama nilivyokuambia kwamba dola ya Rumi imetawala kwa muda mrefu sana kuliko dola nyingine yoyote ile, sababu imeanza kutawala mwaka ule wa 63 kabla ya Kristo na imetawala hadi mwaka wa 476 baada ya Kristo. Kwa maana kwamba Yesu, mitume, mababa wa kanisa wengi wamefanya kazi kipindi cha utawala wa Kirumi. Na tuliona hata tulipokuwa tunajifunza Ufunuo sura 13 kwamba moja ya vichwa vyake ikaonekana kama imekufa na imetiwa jeraha la mauti, lakini ikapata uhai tena. Kumbe dola ya Rumi pamoja na kuonekana kwamba mwaka ule wa 476 imekufa, lakini bado inaendelea kuwa na nguvu chini kwa chini. Takueleza huko mbele, lakini ujue ina nguvu kwa upande wa dini na ina nguvu kwa upande wa siasa. Na ndio maana unaona viongozi wa Katoliki ambayo sasa inaitwa Roman Katoliki ina nguvu kwa pande zote mbili, kisiasa na kidini. Na kiongozi wao mkuu ni mtawala wa siasa na ni mtawala wa dini. Ana bunge, ana katiba ya serikali, ana ulinzi wa serikali, lakini pia ni kiongozi wa dini. Sasa hii dola sasa inaondolewa, ikaondolewa na vidole 10 vya udongo, chuma kilichochanganyikana na udongo. Vidole 10 ni nini? Ni mataifa 10 ya jumuiya ya Ulaya, European, wengine wanasema sio European Community, lakini ni jumuiya ya Ulaya. Lakini mimi huwa najua ni European Community, wengine mtaweza kujua hapo ni nini, lakini ni ule muungano ya ni European Union, European Union, ule muungano wa jumuiya ya Ulaya. Ndio mataifa 10 ndio yanaonekana sasa yanaitawala dunia, na mpaka leo hivi tunavyozungumza wanaoshikilia dunia ni jumuiya ya Ulaya. Jumuiya ya Ulaya, mataifa haya 10 yatakuja yataondolewa na jiwe sasa, ambayo ndio kipengele cha 6, ambalo jiwe linamwakilisha Yesu Kristo. Kurudi kwa Yesu Kristo na utawala wa Yesu Kristo hapa duniani, ndio inatajwa kwamba jiwe. Yesu mwenyewe anatajwa kama jiwe wakati anaposema kwamba jiwe lile litakusagasaga na kukufanya tikitiki likikuangukia. Ni Mathayo 21 mstari wa 44. Kikuangukia linakuvunja vunja na kukufanya tikitiki. Yesu ni jiwe, pia anatajwa kama jiwe kuu la pembeni. Ndiye atakayekuja kuondoa dola ya jumuiya ya Ulaya ambayo ndiyo itakayosababisha vita ya Harmagedoni Kama tutakavyokuja kujifunza katika masomo mengine huko mbele. Lakini kitu ambacho ningependa ujue ni kwamba hii miguu 10, vidole 10 vya chuma kilichochanganyikana na udongo, na yenyewe imeishika dunia vizuri sana kidini na kwa kisiasa pia. Basi na maelezo mengine nitaendelea kukupa katika vipindi vijavyo, lakini niishie hapo kwa sasa. Neema ya Kristo iweze kuwa pamoja nao. Pole, ninajaribu kwenda kwa haraka kidogo, lakini ni ili usichoke kusikiliza. Nikuonyeshe vitabu, ninavyo vitabu ambavyo nimeviandika. Kipenda kupata kitabu cha Danieli, hiki haya mambo ninayofundisha na mengine mengi, kitabu ni hiki hapa. Utakipata kokote kwa njia ya soft copy na hard copy. Tuwasiliane. Namba zangu utaziona hapo chini, lakini pia namba zangu za WhatsApp ni alama ya kujumlisha kwa wale walioko nje ya Tanzania. Unaandika 255 629 891 808. Hapo unanipata kwenye WhatsApp na tunaweza tukawasiliana namna gani upate kitabu. Kwa wale walioko ndani ya Tanzania unaweza kunipata kwa 0757 0755 0755 911 332. Kipo kitabu hiki cha Daniel, lakini pia niliandika na kitabu cha Ufunuo, somo ambalo nilishalimaliza. Kitabu cha Ufunuo nimeandika kwa kina sana. Nimeandika uchunguzi wa Agano Jipya kwa kina sana, nikifafanua miji inayotajwa katika Biblia na historia za waandishi hawa walioandika vitabu vya Agano Jipya. Lakini pia na kitabu cha Eschatology kinazungumzia mambo ya siku za mwisho, habari ya dhiki kuu, vita Armagedoni na kadhalika na kadhalika, yote yako humu. Humu nimefafanua kitabu cha Warumi ambacho ni msingi wa imani ya Ukristo. Kitabu cha Warumi kina misingi ya imani ya Ukristo, hii kitabu. Lakini pia humu ndani nimeeleza namna gani kitabu hiki kimebadilisha maisha ya wengi, yani waraka kwa Warumi. Waraka kwa Warumi, namna ambavyo imebadilisha maisha ya wengi. Na kwenye kitabu hiki pia nimeandika historia ya maisha yote ya Paulo tangu kuzaliwa mpaka kufa na elimu yake. Wengine hawajui kwamba Paulo alikuwa na elimu kiasi gani. Paulo kwa sasa tungemuita ni profesa, maana alikuwa na degree 4. Utazikuta kwenye kitabu hiki. Hapa kuna kitabu cha kusifu na kuabudu kwa watu wanaopenda kuongoza sifa nini, kuongoza ibada, na wengine tu wanaopenda kumsifu Mungu, waimbaji. Kuna kanuni za uimbaji wa kibiblia humu, na vitabu vingine vingi tu vingi ambavyo nimeviandika. Unaweza kujipatia nakala zako kadha wa kadha. Kuna watu ambao wanakuja wanachukua nakala zote ambazo nimeziandika na wanapata faida ya. Basi Mungu akubariki. Karibu hata kwenye chuo chetu cha Biblia cha Dar es Salaam School of Theology, ambapo tunaweza tukakufundisha neno la Mungu, ukapata cheti, ukapata diploma, ukapata degree ambayo inaitwa ni shahada. Karibu sana na Mungu atakubariki. Tuwasiliane kwa namba hizo nilizokupa na hutojuta kusoma katika chuo chetu. Shalom, shalom. Ni ndugu yako Askofu Dr. Fredrick Simon ambaye ninaendelea kukuletea masomo haya ya kitabu cha Danieli. Ubarikiwe na Bwana.